4 a.m. Hizi ndio masaa za chef. Yeah. So mi huamka tu ka nimeosha uso, nimejirefresh. Alafu navaa tu nguo naishia nakuanga nimeshawa jioni. Ndio nisishawe saizi mangware. Yeah. So acha tuishie. Ni chef boots. Nilikuwa nimekaa mtu kaa nimejipanga. Nimeziweka tu hapa hivi. Ready to go. Hadi trao. Sasa mnaona sasa ni 4 a.m. Jiseti hapa hivi. Sasa naishia wera, sasa ni man night bana 4 a.m. Maisha ya chef ngumu. 4 a.m. Kuamka inakuanga shida. Lakini ukimaliza kazi hapo 2 p.m. ndio unasikia raha. Yeah, kuamka mapema ndio shida, but vile tunamaliza kazi mapema ndio inakuanga poa. Yeah. Yes, nimefika wera. Wow, kuna baridi. Baridi nayo. Yeah, nimefika wera. So since shift yangu ni ya hii 4 a.m., mi huko hatuna key ya job. So hii ni kole. Najua hamwezi ona, but yeah, ni kole. Shule, yeah, nipikia shule. So fungue hii mlango. Yeah, hii inakuanga shule. So kitu ya kwanza tunadingi ni ukiingia ndani. Kitchen inakuanga loud sana. Na switch lights on. Hii hata haiwaki hii light. Hii ni gas. Naiwasha on. Ya cookers vitu kaa hizo, alafu zinawaka. Alafu nawasha lights hapa hivi. So kitchen ndio hiyo. Hii kifunguo naiweka hapa hivi. Yeah, so kitchen ndio hii. Yeah, kila kitu iko chonjo. So ninawasha hiki ni ki oven. So naiwasha na make sure iko chonjo. Yeah, hii inawaka. Alafu hii. So mi ndio nilikuwa job tu jana usiku. So niliacha kaa nimejipanga panga. Kaa nimeweka vitu. Hii ni oven pia, but pia inakuanga stima, ni kaa inachemsha. So nimeweka hapo, hizi ni baked beans. Nimeziacha tu hapo ndani. Hii kitchen iko na baridi, so ikiwa hapo ndani tu ni kama fridge tu, so haina noma sana.
Yeah, so nikikam tu ninakuwasha alafu ndio hivyo. Hii ni fridge hapa hivi. Walk-in fridge, fridge kubwa. Yeah, so nakuwa nimekatakata mboga zenye naenda kutumia. So tunakata pikanga na nyanya, vitunguu, mushrooms, peppers, nakuwa nimeshazikatakata nimeziweka hapo hivyo. Yeah. Ready to use. Kuna msee alisahau aliacha kofi yake. Hii kitu imekuwa hapa for sijui how long. Naenda kuikunywa. Starbucks. Pole whoever aliwacha. Yeah, so hii imewaka, so naiweka to steaming mode. Boom. So hizo zinapika hapo ndani. In 1 hour zitakuwa moto kabisa. Alafu hii pia, hii naiweka kama oven. Acha niweke temperature ikue 165. Alafu nifunge. Acha nitoe hii kitu hapa ndani kwanza. Sitaitumia. Yeah, alafu next nawasha hii fryer. Acha nione kama gas iliwaka. Yeah, gas imewaka. Acha niwashe hii kitu pia. Hii ni hot, inaitwa hot cupboard. Yeah, so haina kitu ndani, but ile ni heater. So ukishapika unataka food ikae hapo ikuwe hot ikuwe hold, ina hold food ikuwe hot, ikiwa hot for like some time. So tunaweka hapo ndani ndio usishinde unakaa ukipika pika, especially kama uko shift peke yako. Yeah, so sasa hiyo acha niwashe hii fryer hapa hivi. Ni fryer. Inasumbuanga sometimes, but acha tuone kama leo itasumbua. Ah, chonjo. Imewaka. Yeah, so hizo vitu zote zimewaka. Nitawasha hizi sizitumiangi, but mi huziwasha juu zina warm warm kitchen up kiasi. Kitchen inakuanga na njeve. So huku hivi since tunapikianga watu kama tuso ka leo, usually nakupikianga watu kama 250 to 300, but la sasa ni weekend, leo ni Sunday. So watu ni kama so moja, so naenda kupikia tu watu so moja. Si watu wengi sana. So hii ndio kisufuria tunapikana nayo hii. Nimeweka oil. Nilikuwa nimeacha kaa nimejipanga. Hii ni mayai hapa hivi. So watu wa huku UK wanapenda kitu inaitwa fried egg. So hii ni mafuta. Hii ni mafuta, sijui kama mnaona. Yeah, hii ni mafuta, oil. So yeah, ni kama una deep fry mayai. Wanapenda hizo vitu sana. Yeah, ndio maana wanakuanga unhealthy sana hao wasee, but yeah, wacha tuwashe hii kitu. Hii itabidi mkono mbili bana. Asubuhi sometimes zinasumbuanga kuwasha juu zilikuwa zimepoa, zime cool down sana. Yeah. But imewaka. So yeah, hiyo acha inaendelea. Kaka kofi nitakakunywa, kako baridi, so wacha nikahurumie saa hizi. Ama nitakarudia. Yeah, so fryer inaendelea. Sasa acha nionyeshe sasa huku mbele. Hapa ndio mahali tuna customers wanakulia. Yeah, hapa ndio mahali customers wanakulia. So tunacheki. So kile mi hudo tu, mi huwasha hii tutu light. Zikuwe ziki heat up, ziki warm up by the time naeka food haziko baridi, food ipoe. Yeah, so food inaendanga hapo hivyo kila kitu. Alafu yeah, sisi nimewasha kila kitu. Hii book kila chef anaijua.
Sijui kama Kenya wanatumianga, but inaitwa due diligence book. So una record temperatures, vitu kaa hizo. Hata hakuna pen, acha nitafute biro. Alafu hapa ndatembea tembea tu nichore hizi temperatures za hizo mafridge baadaye baadaye. So wacha tushike kachai bana, nasikia mwili bado iko baridi. Hizi ni mashine za chai, hii ni juice. Ni chai hapo hivyo, si mnazijua tu. Yeah, so shika ukumbi kikombe hapo hivyo. Mashugia hapa hivi. Leo sijui ni kwenye white coffee. Sawa sawa. Kachai, kachai. Aha. So acha niishie sasa ni change nivae nguo za chef. Nishavaa trao, mimi huwa mlazy. So nishavaa trao na njumu, so sasa ni kuvaa tu t-shirt. Yeah. Yeah, so tu ingia hapa kwa changing room. So changing room zinakaanga hivi. Changing room zinakaanga hivi. Hivi. So maloka, loka ya kila mtu. Hata hapa kuna na ironing board kama hizo chef, hizo nguo zako za chef zinakaa hivi hivi. Yeah, hii pasi iko chonjo. Yeah. Yeah. Kuna ironing board hapo. Watu tu wameacha vitu zao tu kimalamala. Msee hapa ameacha uniform pale. Chef nini. So acha ni hii loka yangu pia inakuanga tu hivi hivi. So niliwacha tu, hey, sorry. Niliwacha tu kimalamala. Yeah, so kekaki hapo hivyo. Hey man, hii kuamka asubuhi inakuanga challenging sana. Kuamka like 4 a.m. Ah, challenging sana. Yeah, but raha yake ni kutoka job mapema. Yeah. So hey, nimeamka sijui 4 a.m. for almost 3 years sasa, but hii life nataka kuiacha ya uchef, ya kwa hii ya kuamka ngware. So for now siwezi acha hii job. Oh, as in for now job naweza acha, but hii ndio sasa yenye inani sponsor hiyo visa yangu. So but next year nitakuwa sitakuwa nategemea hii job for visa, juu nitakuwa sasa permanent residence kabisa, permanent residence, sihitaji sponsorship. Yeah, alafu after hiyo ndio the next step ndio kukuwa citizenship. Yeah, so next year sitahitaji sponsorship ya hii job. Alafu yeah, nitaweza kubadilisha jobs, tafute job ingine. Naweza, okay, hata sahii naweza tafuta job ingine kama nataka, but mi nataka kukaa tu place moja. Yeah, hii place iko na ka experience kiasi, iko na kauzito, so nikitoka huku hivi nitakuwa na kauzito kwa CV. So yeah, so wacha turudi jikoni tuone ni aje. Yeah, so asubuhi kuna kwanga na asubuhi mostly kuna kwanga na nini staff wawili, so mimi chef kupika na kupeana food, alafu kuna wa kuosha vyombo. Nimesikia ni kama ameingia huyo wa kuosha vyombo, madhe fulani mzae. Yeah. Nikako na change ama nini.
So tunavaa kofia hivyo, inaitwa skull cap. Skull cap. Yeah. Alafu so sahii ni breakfast, so naenda kupika ma sausage. Kupika ma sausage, ma bacon. Sijui set ya, acha itabidi nimewasha hii nini ingine. Hii oven nyingine hapa hivi. Hi Marie, morning. Morning, good, good. It's cold. Nimesahau kachai kangu huku kwa changing room. Yeah. Yeah, so hizi ni masausage hapa hivi. Tunakuwa tumeziweka kwa tray. Juu tunapikia watu wengi. Juu tunapikia watu wengi. I think naweza kuwa na watu kama 50 leo morning. Last jana nilikuwa na watu 80. So siko sure leo sana. So acha niweke tray mbili. Hii tray moja iko na sausage kama 1 2 3 4 5 6 7. Okay, inakuwa sausage kama 30. So hizo mbili zinatosha for now. Acha nitoe hii foil. Yeah, so hatupikangi sausage the normal way, sijui fry ya nini. Napika the healthy way, tunaingishanga ndani ya oven tu pale. 20 minutes imeiva. Alafu hizi ni bacon. Pia hizi tunazifanya hivyo hivyo. Tunaingisha ndani ya oven. Yeah. Jamaa aliweka tray empty hapa hivi, bure kabisa. Yeah. Chukue tray tatu leo. Yeah. Nitaseti hapo. Saizi ni 5:30. Nataka zikuwe ready tu by sasa ni mapema kiasi. Huku watu wa UK wanakuanga na tradition fulani funny sana. Kuna kitu inaitwa fried bread. Acha niwashow. Fried bread. Like wanakulanga food zingine weird sana. Acha niwashow hii fried bread. So acha nishike kitu. Niwashow fried bread ni nini. Wanakuwa na tradition zingine weird sana. So fried bread basically unachukua mkate alafu unaifry. Weird sana. Basically unafry mkate hivyo. Yeah, alafu anaikula na maragwe. Inakuwa weird sana. Au sana kulanga food ingine weird sana. Yeah. Sometimes. Yeah, but basically kuna kitu yenye mnasahau wingi. Hebu acha nitembee huko niweze kuvlog. Sijawahi vlog nikiwa Wera, so niko na haya kiasi, sitaki huyo pia nione. Yeah, so basically kuna kwa na vitu mob sana kwa mnaona hii continental breakfast hii yenye mnakulanga Nairobi kwa mahoteli inakuanga incomplete, mnakuanga mnakula vitu zenyu, so hamkuangi na hiyo fried bread. So hiyo fried bread ndio the last one kwa continental breakfast. But Kenya hatujui hiyo. Alafu pia kuna kwa na mushrooms, sauteed mushrooms pia hiyo iko kwa continental breakfast. Yeah, but hizi vitu ni za kawaida tu. Yeah. By the way, sijaonyesha hii room hapa hivi. Hapa ni mahali tunakatanga katanga nyama. So nilikuwa nimeacha hizi bacon, hizi ni bacon. But a commercial package, package kubwa. Yeah. So nilikuwa nimeziacha hapa zi defrost. Hii room iko cool. So Hizi ni food za kesho, manyama za kesho nini. Sinaona nilizitoa jana ndio zikuwe ready for today. So hii ni Monday lunch. Hii ni nguruwe, steak ya nguruwe, Monday lunch. Hii nitaikatakata, hii ndio nitapika kesho. Hii ni kuku, ma chicken breasts zilikuwa na maji aje, zimemelt. Yeah, so hizi ndio food za kesho nitapika kesho lunch. Hizi ni za Tuesday, hizi ni za Tuesday, hizi ni kuku, ma chicken legs, pork pia. Yeah, so na Monday, Tuesday. Weekend stuff in the walk-in fridge ni hii. So fridge za huku unaingia ndani, unatembea ndani. Fridge. Yeah, so hizi ni zenye cottage pie, hii ni minced meat, hii ni kuku. Hizi ndio naenda kupika leo. Actually sijui nianze nipike. Actually acha nichukue hii naenda kuipika tu saa hii. Yeah. Ndio ni save time kiasi. Shika hiyo sasa inaingia kwa shopping ya mboga. Si hizi zote ni mboga. Hii ni vegetable fridge. So na sweet potato hapo. Nimeingia na nyama hapa spy. Wanataka carrots. So nichukue hizi carrots hapa hivi kiasi. Ndio nitatumia. Hii ni cottage pie. Ma food za watu wa UK. Basically ni minced meat. Umepika na tu carrots kiasi. Carrots, kitunguu. Alafu umeifunika na waru na mashed potatoes. Inakaa kaa nyama. Alafu umefunika na mokimo juu. Basically. So hii ndio wase huko wanapenda kukula. Acha nitaipika muone. Yeah. Sasa inapika hash browns. Hizi zinaitwa hash browns. Basically ni waru. Una grate waru. Alafu unaifinya hivi pamoja hadi inashikana, alafu una deep fry, but zinakuanga pre-made hizi. So una deep fry hash browns. Hizi pia zinakuanga kwa continental breakfast, but huko Kenya sijawahi ona wakitengeneza. So maybe some few places high end kiasi. Yeah, but yeah, hash brown vitu za kawaida kawaida. So service inaanza 7 a.m. So na make sure tu kila kitu inaenda pale mbele kwa service for 6:45 kila kitu iko ready pale. Nitaonyesha sausage ndio hizi zinapika. Sausage, black pudding na mabacon. Bacon zinaendelea tu pole pole. Yeah, sizipikangi pale kwa grill juu napika quantities mob kiasi most of the time, so situmiangi hii grill. Na sticking tu hapo kwa oven. Effect ni ile ile, so mtaona tu zikimaliza. Yeah, sausage iko almost. Yeah. By the way, ni healthy way of kupika sausage bila kutumia mafuta. Yeah, hii ni more healthy kama unataka healthier sausages. So bacon ndio hizi zishaiva. So sasa ni kuziweka tu kwa hii stuff. Hii stuff inaitwa black pudding. Black pudding. Yeah, ni basically ni mutura. Basically ni mutura. But sijui wanafanyanga nini ikuwe black. So ndio kasavri kanachukua shape. Mayai ndio hizi, so acha nichukue maragwe na tomatoes. Yeah. So acha nichukue hizo vitu za mwisho alafu tutakuwa ready. Hii ni uji by the way.
English porridge ni oats. Yeah, ni oats. Ziko ready, wacha nipunguze moto. Alafu hizi ni zile maragwe za morning. Shikilia kitu ni moto. Hiyo steam inakuchoma boy, inaweza kupika. Watu wengi wanapikwa uso bana. Unafungua hiyo steam inakuchapa hadi eyebrows zinaanguka. So unafunguanga alafu unakanyaga nyuma kwanza. Yeah, so acha nitengeneze hii stuff alafu niwaonyeshe nikimaliza. Hizi ndio sausage zimebaki. So mnakumbuka niliwashow hii kitu hapa hivi inaitwa hot cupboard. Hapo sasa ndio tunaingisha vitu extra ndio zisipoe, zisikuwe baridi. Yeah. So zile zenye ziko huku nje zikiisha, nachukua hizo zenye ziko hapo ndani naziweka hapa nje. So acha niwashow vile hapa kunakaa. Yeah, sausage, bacon, black pudding, fried bread, hash browns, beans, tomatoes na mayai. Boom. Na uji ndio hii hapa, oats. Acha nifunike hizi mashimo. Chonjo kabisa. Sasa hii ni kubanga hii stuff. Acha niingie hapa hivi. Time ya kuserve ishaanza 7 am. So watu wataanza kuingia ingia. So sitaweza kuwaonyesha huko hivyo, sitaki watu waone nikiwa film. Huko UK watu wanakuanga conscious bana, watu wanakuanga waoga sana. Nipunguze temperature kwa hii kitu. Wacha niwaonyeshe hii place ya kuosha vyombo, sijawaonyesha. Hii ndio place wanaoshanga vyombo. Yeah, sinks. Hizi ndio hizo matins, hizi matins zote tunatumianga. Alafu hii ni ya masahani. Unaona ki conveyor belt. Msee anaweka sahani chafu hapo, hiyo side ya nje. Inakuja hapo hivyo, unachukua unaingisha kwa hii machine, inaosha inaosha, inatokea hapa hivi. Yeah. Naona wasee nikawa washaanza kukuja. Naona kamsee pale nje kanatembea. So yeah. Niingie huku ndani nijifiche, sitaki watu wanapiga ma special request, sijui nataka mayai, sijui nakaaje ama nini. So mimi hujificha hapa ndani wasinioneone, juu wanajiserve, so si lazima nikuwe pale nje. Yeah, so tuonane kwa next scene. Nakumbuka niliwa show food ya huku ni weird kiasi. So hii ni minced meat nimepika. Sasa naeka waru juu. Mashed potato, sorry. Naeka mashed potato juu yake. So hii wanaitanga cottage pie. Hii nikiipika ni tamu, lakini kuna venye hao wazungu wanaipikanga maana inakuwa sijui aje. Basically ni minced meat na mokimo juu. Yeah, so hii stuff inakaa hivi. Inaitwa cottage pie. So basically ni minced meat iko chini, imepikwa vipoa, alafu mashed potato juu. Inakaa hivyo. Hii nimefanya mbio mbio juu sina time, so inaweza kaa hivi hivi, but basically inakaa hivi. Food za huku ni weird kiasi. So nikaa mokimo juu ya minced meat. Yeah, food za huku ni weird kiasi, but unazizoea tu, unazizoea tu. Sometimes wanakujanga huku wanasema hakuna food huku, hakuna food. Food iko, ni vile saa lazima ulearn sasa njia za kupika food ya huku. But zinakuwa simple sana. So hii ni kuku, diced chicken. Naenda kumix na corn flour. Corn flour hivi hivi, nitoe hiyo maji, alafu ni deep fry hapa hivi, nichanganyisha na mapeppers, vitu kaa hizo, soy sauce, honey, kwa kama Chinese hivi. Alafu nitaiserve na egg noodles. So leo tunakula Chinese lunchtime. So alafu pia nimepika Hii ni bolognese inaenda na pasta. So hii inaweza tosha watu kama 80 hivi. Hii ni sufuria kubwa, inaweza kulisha watu kama 80 hivi. Yeah. So acha tupike hii maneno tuone. So nimemix na hiyo corn flour. Toe hiyo soup. Nicheki kai pan imeshika moto. Bado kidogo. So acha tungoje. Hizi ni hizo peppers. Sliced peppers. Beshi yangu ndio ameingia shift saa hizi. Sometimes hii kitu inapikanga polepole kidogo. So unaingoja tu. Hii ni garlic. Inakujanga kaa ishachopiwa. Ndio ikuwe rahisi kwetu. Alafu naweza ongeza garlic powder pia. Siku top up tu. Nataka yote ifry ndani. Yeah, so ndio nimemaliza. So food iko out. Nangoja saa maraia wakam wadishi. So hii stuff iliingia kwa oven, so iko crispy juu. Hizi ni noodles. Hii ni hiyo kuku Chinese kiasi. Hizi ni ma vegetarian. Yes, so ka shift kamedai. Ah, nimerudi. Oi. Nimerudi locker room hapa hivi. Taka lunch nimebeba. So sasa ni kuchange na kufika mtaa. Yeah, hiyo ndio imekuwa a day in the life of a chef huku UK. Yeah. So tupatane. Ndio mimi nafika mtaa saa hii. NCT na phone before. Yeah, so ndio kufika mtaa saa hii bana. Acha niende nitulie.
Alafu niende hiyo job ingine. Hii phone yangu imejiseti vibaya. Yeah. So, acha tufike mtaa saa hii. Yeah, hiyo ndio imekuwa a day in the life of a chef in the UK. Huku UK najua watu wengi wametaka kuona mi hudu nini. Yeah. So hiyo ndio one of the jobs. Mi hufanya vitu mob by the way. Mi sijiwekangi hapo ba. Mi nimekuja huku kuchapa wera. Yeah, mi sijiwekangi ati sijui oh. Man is here to work, not to joke around. Yeah. Yeah. So tupatane baadaye.